Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji wa MBTV. Ikiwa kipindi hichi ni kile ulichokizoea, kipindi cha DAA'WA MTAA KWA MTAA. Bado tupo nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, na hapa tupo mtaa ama tuko maeneo ya Temeke, lakini ni sehemu nyingine, walillahi alhamdu wal minna. Swali letu la leo linasema, je, katika swala ya maiti takbira ya pili mtu anatakiwa asome nini au aseme nini? Takbira ya pili katika swala ya maiti mtu anatakiwa asome nini au aseme nini? Mwendeshaji kipindi ni yule ulimzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda Abu Abdul Kafi. Nyuma ya kamera niko naye Omar Eid Darus. Twenzetu tuone watu watatupatia jawabu lipi. Ukipata umepata, na ukikosa pia umepata. Bismillah. Haya dada, karibu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko na kipindi hapa DAA'WA MTAA KWA MTAA, tunauliza swali moja la kidini. Ukijibu umepata zawadi, na ukosa jibu unapata elimu na unapata zawadi. Yaani ukutana na mimi umeshabahatikiwa, lazima zawadi upate tu. Uko tayari?
Niko tayari.
Tunauliza swala janaeza ama swala ya maiti. Maiti akiswaliwa huwa kuna takbira nne. Takbira nne. Je, ile takbira ya pili ikipigwa Allahu Akbar, mtu anatakiwa aseme nini baada ya hiyo takbira? Umeelewa swali lakini?
Nimeelewa.
Vizuri kabisa. Takbira ya pili mtu akipiga katika swala ya maiti anatakiwa aseme nini baada ya takbira ya pili?
Nimesahau.
Ama swali zito.
Nimesahau.
Umesahau? Swali linasema hivi, swala ya janaeza, swala ya maiti. Swala ya maiti ina takbira ngapi? Nne. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya kwanza ukipiga kuna kitu wasoma. Ya pili ukipiga kuna kitu wasoma. Ya tatu alikadhalika, ya nne ni salamu. Je, ukipiga takbira ya pili ni kitu gani unatakiwa useme au usome? Bora nikimbia mama. Usinikimbie. Mi mwanao. Hamna tatizo pia hii biashara mama. Swali letu linasema hivi.
Naam.
Swala ya maiti.
Naam.
Nikisema swala ya maiti unajua, si ndio?
Najua vizuri.
Swala ya maiti iko na takbira nne.
Ni sahihi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya nne unatoa salamu, si ndio?
Ndio.
Je, ile takbira ya pili baada ya kwanza, takbira ya pili baada ya kuipiga hiyo takbira ya pili, kuna maneno unatakiwa useme. Hayo ni maneno yapi?
Ya.
Naomba tueleze.
Maneno ya kumswalia Mtume.
Ha?
Maneno ya kumswalia Mtume katika hilo.
Una uhakika kaka?
Na uhakika kwa ajili ya hilo.
Hebu tueleze, unamswalia vipi mtume?
Swala Muhammad Muhammad.
Ndio shaisha kumswalia mtume hapo ama? Ehe.
Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamina innaka Hamidum Majid.
Mashallah, mashallah. Naona mzee wangu amekusaidia hapa.
Amenisaidia kipande hicho.
Kipande hicho amekusaidia. Ilikuwa jahazi la zama, lakini amesema hakuna tena lisizame.
Ni sahihi kabisa. Hakika.
Sasa zawadi nikupe wewe ama nimpe mzee?
Mpe mzee tu.
Nimpe mzee.
Wala mna shaka kwa sababu ameliwakilisha vizuri.
Mimi bwana, mimi nataka niwape zawadi nyote. Niwape zawadi nyote. Lakini nitakukabidhi wewe, utampatia mzee.
Basi itakuwa heri.
Sawa. Zawadi ya kwanza kwamba naomba nikukabidhi ni zawadi kubwa kushinda yote. Ni hichi kitabu hapa. Naomba utizame hicho kitabu kimeandikwa nini hapa.
Silaha 40 za muumini.
Zama. Mashallah, hicho ndo kitabu. Changamoto yoyote unayoipata katika maisha yako, hapo umeelekezwa ni dua gani utasoma. Kama una kazi, kama una dhiki, kama hauna utulivu ndani ya nyumba yako, kama lolote lile ambalo kwamba linakutia dhiki, basi ukisoma kuna dua hapo inakuelekeza unasoma. Hicho kitabu unajua mtunzi ni nani?
Ni sahihi. Mtunzi ni Sheikh Nurdin Kishki.
Hiyo ni zawadi ya kwanza. Naomba nikukabidhi ya pili.
Naam. Nashukuru sana.
Zawadi ya pili ni hii bahasha hapo.
Naam.
Naomba utizame hapo ndani kuna nini kwa bahasha.
Humu ndani kuna fedha.
Hela ngapi basi?
Ngoja ni hakiki kwa.
50,000 au?
Ngoja ni hakiki kwanza kwa Hii 1000. Hakika hizi hela mmezifinya finya kidogo.
Aha. Bahasha kubwa, hela ni ndogo.
Bahasha na shilingi 4000.
40,000 ama 4?
Hizi ni shilingi 4000.
4,000, mashallah. Kwa hiyo umepata kitabu na umepata bahasha. Yaani tumekupatia chakula cha moyo na chakula cha mwili.
Naam, nimepata kitabu na bahasha yenye shilingi 4000.
Si ndio? Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV kwa nidhamu nzuri kama hiyo aliyoweka?
Mimi nasema kwamba Kishki TV,
Muhammad Bahero Online TV.
Mohamed Bahero TV, yani na hakika kwamba unasimamia dini vizuri ya kiasi cha kwamba unaifuatilia mpaka kwa karibu, ambapo sisi tupo mbali na sehemu za ibada, lakini umeweza kusogea kutufikishia ili kuisimamia dini vizuri katika upande wako.
Naomba elimu.
Haya, elimu kwanza, takbira ya pili katika swala ya maiti. Ya mwanzo kupiga Allahu Akbar, unasoma suratul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka wala dhalin, waijua hiyo. Ya pili unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naomba nikupe zawadi yangu. Nimekuambia ukikosa nakupa zawadi. Kwa hiyo naomba uchukue zawadi yangu. Sawa, haina tatizo. Siku kwa hiyo jibu umesema haujui, si ndio?
Saizi ni kwenye biashara, sikiza mwanangu.
Basi haina tatizo. Zawadi hiyo nimekupa, hebu tizama ndani kuna hela ngapi. Alafu niambie hiyo inatosheleza kwa uji au kwa nini? Maana naona uji wako hapo wanukia, umenitia pressure ya njaa.
Inatosha kwa huyu.
Hela ngapi hiyo?
Shilingi 2000.
Vikombe vingapi vya uji?
Vikombe vitatu na shilingi 200 narudi.
Na change na rudi.
Ndio.
Basi mimi naomba hivyo vikombe vitatu unywe wewe na change ubakie nao.
Hamna neno.
Sawa, shukrani sana. Haya. Zawadi yetu kushirikiana na sisi, ukikosa umepata na ukipata umepata. Hii hapo. Naomba utizame ndani kuna nini? Hela ngapi hiyo?
2000.
Ulitarajia kupita hapo utapata 2000.
Hapana.
Unatoa neno gani la shukrani kwa MBTV, Muhammad Bahero Online TV, kwa nidhamu walioweka kwa kipindi hichi?
Mimi neno ambalo natoa, napenda waendeleze hivi vitu mitaani, maana wengine pia hawajui elimu kama hizi. Kwa hiyo wanapokutana na vitu kama hivi wanaweza kupata 1 2 3. Kama hivi mimi nishajua, naenda kulifanyia kazi, siku nyingine nahisi sitokosa tena.
Mashallah, walillahi alhamdu wal minna. Huyu ni kaka yetu, naye ndo alikuwa ni hitimisho ya kipindi chetu na tunamshukuru sana. Yeye ndo amekuwa mtu wa mwisho, lakini tunasema khitamuhu misk, mwisho wake ulikuwa ni miski na ni vizuri zaidi. Ameweza kutoa jawabu sahihi akajinakulia zawadi yake, walillahi alhamdu wal minna. Na sisi ndo watu wakarimu kupita maelezo. Ukitujibu jawabu sahihi tunakupatia zawadi nyingi kama tulizozitoa, na ukitupatia jawabu isiyokuwa sahihi tunakupatia elimu ya bure, na bila shaka pia zawadi tunakupatia. Ndo tunasema pata upate, kosa upate. Na wakumbusheni, mwendeshaji kipindi ni Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muita Abu Abdul Kafi. Nyuma ya kamera tuko naye Omar Eid Darus. Tunaombeni msikose kusubscribe na kufuatilia vipindi vyetu hivi ili tupate kushirikiana na kuelimishana mengi tunayoyajua na tusiyoyajua. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.